Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu ametupa tena jioni nyingine kuwepo nyumbani mwake kwa ajili ya kuomba. Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na mimi naomba tusipoteze muda, tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Na leo tutakwenda kuomba maombi ya kumwomba Mungu atusaidie mwaka au msimu unaokuja uwe ni mwaka wa kukumbukwa. Haleluya.
Amen.
Mwaka wa kufanya nini?
Wakumbukwa.
Amen. Fungua hapo Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 41, utasoma mstari wa 9 hadi wa 14. Mwanzo sura ya 41, nasoma kuanzia mstari wa 14, mstari wa 9 hadi mstari wa 14. Maandiko yanasema, basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa mnyweshaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamwambia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akatufasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyokuwa. Mimi nikarudishwa katika nafasi yangu, na yeye akatundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, sorry, mstari wa 14 tunatosha. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakutukuza kwa ajili ya neno hili, tunaomba Mungu sema nasi wakati wa jioni kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kuomba? Haleluya. Na nimetangulia kusema kwamba leo tunakwenda kuomba Mungu atusaidie, atuwezeshe, atupe neema, msimu au mwaka unaokuja uwe ni mwaka wa kukumbukwa. Amen. Mwaka wa kufanya nini? Wa kukumbukwa. Kuna mahali umepita na yamkini ukawasimulia watu, ukawaambia watu nimepitia katika hili, lakini hakuna mtu aliyeweza kukusaidia. Na yamkini pia kuna watu ambao umewasaidia katika maisha yako, lakini wewe ulipopitia kwenye changamoto hakuna hata mmoja anayekukumbuka. Hata ukijaribu kuwatafuta hakuna anayekukumbuka. Lakini naomba nikutangazie jioni ya leo, hata kama wote watakusahau, lakini Mungu hatakusahau. Amen. Kama watakusahau, lakini Mungu hawezi kuisahau taabu ya mtu. Haleluya. Mungu msahau mtu. Bwana asifiwe. Habari tulizosoma ni habari za Yusufu. Maandiko yanasema wote tunafahamu habari ya Yusufu, jinsi ambavyo aliuzwa na ndugu zake, na alipouzwa na ndugu zake akaenda kuingia katika mikono ya Potifa, akanunuliwa na Potifa, na Potifa alipomnunua akampeleka nyumbani kwake yule mtumishi wake. Na maandiko yanatuambia Potifa alipomuingiza Yusufu kwenye nyumba yake, nyumba ile ikawa na mafanikio makubwa. Anasema alitia vitu vyote chini ya mikono yake na vikawa vizuri, vikawa salama. Haleluya. Na maandiko yanatuambia katika kuwa katika nyumba ya Potifa pia akakutana na changamoto. Kwanza kumbuka kwamba amepata kukutana na changamoto ya kukataliwa na ndugu zake. Mwanzoni walisema tumuue, lakini mwingine akasema hapana. Yuda akasema hapana, tusimuue. Ndugu yake anaitwa Yuda akasema tusimuue, tumuuze. Wakamuuza Waishmaeli, akapelekwa mpaka Misri na akaingia kwenye nyumba ya Potifa. Alipoingia pale, maandiko yanasema kwamba akaweka Potifa akaweka vitu vyote chini yake na vikawa salama na ikawepo baraka ndani ya nyumba hiyo. Lakini pamoja na kwamba anajua kama amefika, anasema afadhali sasa hivi nimeingia hapa kwenye hii nyumba, lakini pamoja na kwamba ni mtumwa na amekaa mahali pazuri, Mungu hakumwacha, Mungu alikuwa pamoja naye. Maandiko yanatuambia kwamba ikatokea changamoto nyingine ambayo mke wa Potifa.
Na akatamani afanye naye dhambi, lakini akakataa. Kile kitendo cha kukataa, akasingiziwa kwamba alitaka kumbaka mke wa bwana wake, akapelekwa gerezani. Bwana asifiwe. Unaona magumu anayopitia mtu, magumu anayopitia mtu. Amepelekwa gerezani, amekaa gerezani, amekaa kule gerezani. Kumbe Bwana, kuna wakati mwingine Mungu anakupeleka mahali, anakutengenezea mazingira, mwisho wa siku anakupeleka kwenye utukufu mwingine. Haleluya! Akapelekwa kwenye utukufu mwingine. Ni hivi, akiwa gerezani wakawepo watu ambao waliota ndoto. Mmoja alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme na mwingine ni mwokaji wa mfalme. Na watu waliota ndoto, kila mmoja akamsimulia Yusufu. Ngoja nikwambie, pamoja na changamoto unazopitia, kuna mahali ambapo Mungu anataka upite. Unaweza ukasema jamani, mbona imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini kama uko na Mungu wako vizuri, usilalamike, mwangalie Bwana atafanya njia. Mengine unakutana nayo ni makusudi ya Mungu. Mungu anataka ajitukuze. Haleluya! Watu wapepo gerezani, alipopeleka Yusufu wakaota ndoto. Maandiko yanasema mwingine akaota kwamba, sitaki nisemee zile ndoto, lakini kukata hiyo story, naomba niseme kwamba wale waliota ndoto, mmoja alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme na mwingine ni mwokaji wa mfalme, yaani anayetengeneza zile mikate, mwingine ni mnyweshaji. Na wakaota ndoto. Walipomwambia Yusufu, mtu wa Mungu aliyembeba Mungu, anayempenda Mungu, akawatafsiria ndoto zake. Na maandiko tunayosoma hapa wanasema hivi, yaani zikawa kama alivyowatafsiria. Mmoja akakatwa kichwa, mwingine akafanya nini? Akarudishwa kwenye nafasi yake. Sasa alipomaliza kurudishwa kwenye nafasi yake kama alivyomtafsiria, Yusufu alimwambia, ukienda huko unikumbuke. Lakini alipoenda kule hakumkumbuka Yusufu. Aliporudishwa kazini akamsahau Yusufu. Lakini libarikiwe jina la Bwana. Majira yatafika, hata kama wamekusahau, Mungu atakukumbuka. Majira yakifika atakukumbuka. Haleluya! Majira yakafika, Farao akaota ndoto. Amen. Farao akaota ndoto, na ile ndoto ikamsumbua, haoni tafsiri yake. Na wakati anaongea ongea na wale watu wanaokaa kwenye himaya yake, yule aliyetafsiriwa ndoto ndo anakumbuka Yusufu, anasema nimekumbuka bwana wangu makosa yangu. Wakati ule nikiwa gerezani, nilipofungwa, kuna kijana mmoja wa Kiebrania tukaota ndoto mimi na rafiki yangu yule aliyeuawa, tukaota ndoto, tukamweleza huyu kijana wa Kiebrania, akatafsiria ndoto zile, na ikawa kwetu kama alivyotafsiria. Farao akasema, yuko wapi? Bado yuko gerezani. Ndio maandiko yanatuambia wakatuma watu kwenda kumchukua Yusufu, akanyoa nywele zake, akarudisha nguo, akaingia ikulu. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Akaingia ikulu. Haleluya! Akaingia ikulu. Na maandiko yanasema mistari inayoendelea hapo, mistari inayoendelea hapo, alimwambia Yusufu, alimwambia Farao, Yusufu alimwambia Farao ndoto yake na akampa na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Maana alimweleza kwamba kinachotakiwa ni kitu gani kifanyike. Tafuta mtu tumweke afanye kazi hiyo ya kusimamia, ya kukusanya mazao. Lakini Farao anasema yeye anaona kwamba sijaona mtu kama huyu. Mtu atakayekuwa hivyo ni wewe, mfungwa aliyetoka gerezani. Bwana, kwamba wewe ndio utakayefanya hiyo kazi. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, kuna changamoto nyingi umepitia magumu mengi, na lakini unaona kama watu wamekusahau. Ngoja nikwambie, endelea kumwangalia Bwana. Bwana hatakusahau, atakukumbuka. Nasi nataka tumwambie Mungu, Wapendwa, nikwambie, endelea kumwangalia Bwana. Nasi nataka tumuombe Bwana. Bwana akikukumbuka hutabakia hapo hapo, atakupeleka level nyingine. Waliokumeza, waliokudharau watamjua Mungu wako. Na Mungu anapofanya hivyo, hafanyi tu kwa sababu ya kufanya, ila anafanya kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Amen. Anafanya kwa ajili ya kulitukuza jina lake. Nami nataka tuende kwenye maombi tuombe. Tumwambie Mungu mwaka unaokuja usikupite. Amen. Kama kuna mahali watu wamekusahau, mwambie Bwana nikumbuke. Amen. Mwambie Bwana nikumbuke. Ikiweza mwambie Mungu, nilifanya hivi nikafanya hivi, mwambie Bwana akukumbuke. Bwana hatakuacha, atakukumbuka tu. Endelea kumwangalia Bwana. Amen. Jambo la pili, inawezekana unaona kama Bwana amechelewa. Unasema mbona mimi napita hivi tu? Mbona haya yanakuwa kwangu tu? Mbona mwaka jana, mwaka juzi, msimu uliopita na msimu huu, maisha yangu yamekuwa ni maisha ya kulia tu, maisha ya kunung'unika tu, maisha ya kuumia tu. Ngoja nikwambie, subiri wakati wa Bwana. Majira ya Bwana yakipita atafanya. Nami nauona mwaka unaokuja kwamba ni mwaka ambao Bwana anakwenda kunikumbuka. Wangapi wanauona mwaka ujao kwamba ni mwaka wa kukumbuka? Na iwe kwako hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Ni mwaka wa kukumbuka. Kuna mahali umepita ukajiona kama hufai. Yaani ukaona kama hufai. Kuna mahali wamekupaka mavi na matope ukajiona unanuka. Naomba nikwambie hivi, Bwana akikukumbuka atasafisha hayo mavi na matope, watakutafuta, watakuita mheshimiwa. Watasema ulikuwa wapi? Mbona hatukuoni? Ulikuwa wapi? Sikiliza, Farao anasema tupate wapi mtu kama wewe? Alikaa gerezani miaka 5. Majira ya Bwana yakifika, Bwana akikukumbuka. Haleluya! Majira ya Bwana yakifika, Bwana akikukumbuka, hata wale ambao walikuwa wanakupiga teke watakuita mheshimiwa. Haleluya! Watakuita mheshimiwa. Bwana hafanyi makosa na hafanyi vitu vya ovyo ovyo. Bwana akifanya anafanya kweli. Amen. Bwana akimwinua mtu anamuinua kikweli kweli. Amen. Bwana akikukumbuka anakukumbuka kweli. Wapendwa, tusitoke kumwangalia Bwana. Tutakapoingia kwenye maombi, tumwambie Bwana, msimu unaokuja, mwaka unaokuja, akukumbuke. Amen. Mwambie nikumbuke. Kwa ufupi, kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Kuna wakati nilifundisha hili somo hapa, nikafundisha kuhusu kukumbuka na Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mordekai. Tukisoma katika kitabu cha Esther sura ya anzia 4 mpaka 8, utajua hiyo story. Najua wengi wanafahamu hiyo story. Nataka niongeze kipengele kidogo hapa. Unaijua hiyo story. Maandiko yanasema Mordekai alifanya jambo zuri. Alikuwa anakaa mlangoni pa mfalme. Sasa alikuwa mlinzi, alikuwa nani dogo, lakini vitu vinavyokuwa kwenye Biblia. Na kuna watu ambao walikuwa wanasema wanafanya kazi wote kwa pamoja, wanakaa naye mlangoni, wakapanga njama za kumua nani? Za kumua mfalme. Sasa Mordekai alikuwa ni mtu anayemcha Mungu, akasema hiki kitu siwezi kunyamaza, lazima nikamwambie mfalme wangu, nimepewa kazi ya kukaa hapa kulinda, lazima nikatoe ripoti. Akaenda kutoa ripoti. Maandiko yanasema alipotoa ripoti, wale watu wakachinjwa, wakauawa. Na mfalme jambo hili likampendeza sana, lakini kufikia hapo ikasahaulika kama vile hakufanya kitu, japo alifanya jambo kubwa. Vinginevyo asinge ripoti, ina maana mfalme alikuwa na uwao. Mfalme naye akasahau, na wale watu wa karibu naye, serikali naye ikasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, endelea kutenda mema. Bwana hataisahau taabu yako, hatasahau taabu yako. Fanya tu, fanya tu, wema ni akiba. Haleluya! Lakini pia ukitenda mabaya ni akiba, unajiwekea akiba ya mabaya. Mordekai akafanya jambo hilo, na alipofanya jambo hilo akasahaulika, mfalme mwenyewe akamsahau. Lakini ikatokea wakati fulani ambapo kuna mtu anaitwa Hamani, wote tunafahamu hiyo story. Hamani alikuwa na mpango wa kuwachinja na kuwaua Wayahudi wote, na maandiko yanatuambia alikuwa ameshaandika na barua akaipeleka kwa mfalme kutia muhuri kwamba Wayahudi uwa wote, na akatumia fedha nyingi za serikali kuwaangamiza Wayahudi. Alikuwa ameshapata kibali, lakini libarikiwe jina la Bwana. Watu wanaomfahamu Mungu, Mungu hawezi kuacha. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Watu wanaomfahamu Maandiko yanasema waliingia kwenye maombi, wakavaa magunia, wakasema sio wakati wa kuvaa suti, huu ni wakati wa kuvaa magunia, maana tumetangaziwa mauti. Nashangaa kuna mtu anajua kuna jambo baya linatokea, afu anakaa tu anasubiri maombi ya watu wengine. Omba, wite Jehova anasikia. Haleluya. Wakapiga maombi, wakaomba. Kuikata tu najua mnaifahamu. Maandiko yanasema maombi yale yalifanya Mungu amkumbuke Mordekai. Haleluya. Siku ile ambayo walikuwa wanakwenda kuuawa, mfalme hakupata raha, hakulala. Maandiko yanasema hakupata usingizi, akachukua mafaili, akaanza kupekua, akaanza kupekua, akakutana na hiyo story. Bwana, njia za Mungu huwezi kuzichunguza. Mungu ni wa ajabu, Mungu hawezi kuacha ukaangamia. Bwana asifiwe. Mfalme akakosa usingizi, akachukua faili akaanza kupekua, pekua, akakutana na hiyo story. Kwamba kuna siku watu na akakumbuka, kuna siku watu wataka kuniua, lakini aliyetoa taarifa ni Mordekai. Naye akasema hivi, kweli mtu sijafanyia chochote. Sikiliza, angalia majira ya Mungu. Wakati huyu mtu anakumbuka na Mungu, wakati ametangazwa kuuawa. Oh, tenda mema, Bwana hata isahau taabu yako. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaona kama wamesahauliwa, Mungu hajakusahau Bwana. Acha wakusahau, lakini Mungu hatakusahau. Haleluya. Hawezi kukusahau. Kwa hiyo mfalme akasoma akasema, hiyo mtu aliyeniita ningekuwa nimeshakufa kama sio huyu Mordekai. Akauliza wale, akasema nani yuko hapo? Akasema mimi fulani, njoo hapa. Akauliza hivi Mordekai alifanya ABCD. Hivi alifanyiwa nini? Wale watu wakaeleza kwamba hajafanyiwa chochote, yaani alisahauliwa. Akasema hivi hajafanyiwa chochote. Kumbuka hawa wakina Mordekai wametangaziwa na muhuri, barua zimeshawekwa muhuri kwamba wanauawa. Wakati barua zimeandikwa na zimetiwa muhuri kwamba wanauawa na mfalme ameruhusu wafe, ndipo ambapo Mungu anamkumbuka Mordekai. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema akasema, hebu mwite nani mwingine yuko hapo nje? Akaambiwa yuko Hamani. Yule Hamani ndio alikuwa mtesi wa Wayahudi, ndio aliandika zile barua. Akaambiwa yuko Hamani, akamwambia mwite, mwite, mwite. Akaja kwa Hamani, mfalme anamuita Hamani, mfalme uishi milele. Hivi mtu ambaye mfalme anataka kumheshimu afanyiwe nini? Naye akaropoka akijua kwamba ni wewe umeshinda wewe, ukome, nani akupe? Akaropoka akasema, mtu ambaye mfalme atakuheshimu anatakiwa avalishwe mavazi ya kifalme, yaani kama mfalme, apandishwe kwenye farasi ya mfalme, apitishwe, apande kwenye farasi ya mfalme, apitishwe kila kona za mji, watu akisema huyu ni mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu, akijua kwamba labda ni yeye, kumbe ni mtu aliyekumbukwa na Mungu, ndio anatakiwa kufanyiwa mambo hayo. Haleluya! Alafu sikiliza, anayetakiwa kufanyia mambo hayo ni yule aliyokutesa, yule adui yako. Mungu sio Mungu wa taratibu, Mungu ni Mungu, akikukumbuka watu wote watajua. Haleluya, haleluya. Basi mfalme akamwambia, hayo yote uliyosema lisipungue hata neno moja. Kamfanyie Mordekai kakaa mlangoni. Hapo palikuwa patamu eh? Palikuwa patamu eh? Haleluya! Mtu ambaye wewe umeshasema wewe umemchukia, humtaki. Alafu umeshaandika na barua na ukachukua hela za serikali kwa sababu ya nafasi yako ili yeye na watu wake waangamie. Alafu Mungu amefanya jambo, akapindua agenda, akapindua agenda, akasema hapa anaye sio Mordekai, anayekufa ni nani? Hamani. Mungu akikukumbuka anabadilisha, atapindua agenda zote ambazo ziko kinyume na mapenzi ya Mungu dhidi ya maisha yako, dhidi ya huduma yako, dhidi ya familia yako. Hebu tumwitie Jehova, endelea kumwamini Bwana, mwambie Bwana, nikumbuke, nikumbuke. Mungu hawezi kusahau taabu yako. Amen. Mungu akikumbuka, oh, mambo yanabadilika. Yusufu amekumbukwa akiwa gerezani, akatolewa gerezani. Maandiko yanasema akanyoa nywele zake. Siku hizi walikuwa na siku hizi walikuwa na wafunga, walikuwa na nywele kidogo, akanyoa nywele zake, akabadili nguo. Kama alikuwa na vazi zile za njano, njano zile za njano ambazo watu wa buti wanavaa, Watanzania wanavaa. Kama alikuwa anavaa zile za njano, maana anakwenda Ikulu sasa kwenda kuonana na rais. Haleluya. Hawezi kwenda na zile nguo za njano. Hawezi kwenda na manywele yako ovyo ovyo. Nasema akajifanyia usafi, akanyoa nywele zake, piga suti zake, pamba kali, akaingia Ikulu, mtu aliyekumbukwa na Bwana. Haleluya. Akaingia Ikulu, mtu aliyekumbukwa na nani? Na Bwana. Bwana atakukumbuka. Tumwambie Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana nikumbuke. Mwambie Bwana, wewe uliyemkumbuka Yusufu, na mimi ukanikumbuke mwaka huu. Haleluya. Wewe uliyemkumbuka Mordekai, Baba nikumbuke. Tumlilie Mungu, tumwambie Bwana tukumbuke, atafanya tu. Haleluya. Haleluya. Atafanya. Wewe unamcha Mungu, unamwamini Mungu. Mwambie. Wala usiogope. Na kama timu ya maombi haya imesema kwamba Bwana anakwenda kukomesha mateso, akikumbuka si mateso yanaisha. Haleluya. Akikumbuka Yusufu alipokumbukwa akatoka akawa pili kutoka kwa mfalme kubwa. Taabu za gerezani hazipo tena. Mordekai ambaye alikuwa ameshatangaziwa mauti, yaani hapo alikuwa anaona tu ni kufa, anatoka kufa anakuwa hai, na kuwa hai hakai tena pale mlangoni, anakaa Ikulu. Ni mtu ambaye mfalme anapenda kumheshimu. Mungu anapenda kuheshimisha. Kuna mahali umedharaulika sana, kuna mahali umeonewa sana, kuna wakati umelia sana, kuna wakati umechoka sana. Mungu anataka akuheshimishe. Naomba jioni ya leo tumlilie Mungu. Omba kwa kumaanisha. Wewe mwenyewe unajua maisha yako na mimi najua ya kwangu. Unajua, ninajua ni wapi nilikopita, ni wapi ninapolia, ni wapi ninapohitaji Mungu anikumbuke. Na wewe naomba tunapokwenda mbele za Mungu kuomba jioni ya leo, hebu mwite Mungu, mwambie akukumbuke. Mungu sio mwanadamu, hawezi kusahau mtu wake, hawezi kusahau taabu yako. Mwambie Bwana nikumbuke. Nina familia na uzao wa tumbo lako. Inawezekana kuna mahali unaonewa, inawezekana kuna mahali ambapo ulikosea. Mwambie Bwana, nipe nafasi ya pili, nisamehe, nipe nafasi ya pili, nipe second chance, na mimi nitakutumikia. Na Mungu ni mwaminifu, atafanya. Haleluya! Wangapi wanaamini kwamba yule aliyefanya kwa Yusufu na Mordekai anaweza kufanya hata kwao? Naomba iwe hivyo kwako. Sasa tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, omba kwa kumaanisha, ukimwambia Mungu nikumbuke. Unajua machozi uliolia, sijui unapitia yapi, sijui. Kila mtu anajua anayopitia. Amen. Kila mtu anajua yuko wapi. Kuna wengine wanaona kama wako kwenye ziwa wanaungua. Wewe unajua ni wapi changamoto zako zimekupitisha wapi, lakini naomba nikutie moyo pia, endelea kumwangalia Bwana. Bwana hataisahau taabu yako. Mwangalie mche yeye. Amen. Hata kama watakuambia tafuta njia za shortcut ili ulishinde jambo hilo, achana nazo. Mwangalie Jehova. Yako majira yakifika, Bwana atakujilia, atakutoa. Amen. Amen. Hata wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri, walipitia changamoto nyingi, lakini muda ulipofika, Mungu aliwakumbuka akawaachilia watu wake. Kuna nyakati nyingine unaweza kupitia changamoto ikawa ngumu kwako, mpaka unasema Mungu, mbona imekuwa hivi? Mbona mimi tu? Mbona haishi? Mbona yeye? Mbona nyinyi? Ngoja nikwambie, huwezi kuikepa. Kama Mungu anakusudi upitie huko ili jina lake litukuzwe, simama mwangalie Bwana, atakupa neema. Haleluya. Unasema nimechoka. Umechoka nini? Bwana hajatoka bado. Majira ya Bwana yakifika, akikukumbuka, utasahau taabu zote, maana yeye anaweza. Simama pale ulipo, tuende tukamwombe Mungu. Naomba waimbaji tumwabudu Mungu kwa ufupi, afu tuende mbele za Mungu. Naomba niwatie moyo, tumia unapokuja kuomba, hebu omba kweli. Najua maneno haya Mungu anaposema, anapompa mtumishi kuja kuombea, wakati anapomwelekeza kumwambia tuombe namna gani, ni amepata neema ufunuo kwamba watu au kanisa liko katika hali ya namna gani. Kwa sababu muda huu usiuchezee tu kwamba nimekuja kuomba basi napita. No, hebu nenda mbele za Mungu, lilia Mungu, mwite Jehova, mwambie Bwana usinipite. Unapokumbuka wengine, unapokumbuka wengine na mwaka unaokuja, msimu unaokuja, nami naomba nikumbuke, nisilie tena kama nilivyolia mwaka huu. Mwambie Bwana, fanya jambo kwangu kama unavyofanya kwa wengine. Unapowakumbuka wengine, nami unikumbuke.
Wewe ni Mungu
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu waweza yote, hakuna wewe waweza, wewe watosha, hakuna tunakuabudu, tunakuheshimu, hakuna tunakuhitaji, tunakuhitaji, hakuna. Mwambie wewe ni Mungu. Mwambie Bwana hakuna mwingine zaidi yako. Mwambie Bwana nimekuja jioni ya leo niseme nawe. Ninakuhitaji Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Twende mbele za Mungu sasa, nena mbele za Mungu, mwite Jehova, tumia muda kumwambia Bwana asikupite. Najua kila mtu anamhitaji Bwana kwa maisha ulionayo na yale unayopitia, unahitaji mkono wa Bwana, unahitaji Bwana akukumbuke. Lakini kuna nyakati unaona kama amekusahau, lakini Mungu anataka akukumbuke. Mungu akikukumbuka atafanya makuu. Hebu nena mbele za Mungu sasa, mwambie Bwana, niko mbele zako na kuhitaji wewe, na kuhitaji na nguvu zako, na kuhitaji wewe uliye mkuu. Ripo sakara mashanga rabasika rakabosakara machinga nikamasakara Baba mwaminifu, Mungu unayetosha, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, Mungu unayetupigania. Hatuna baba mwingine wala hatuna Mungu mwingine, hatuna majibu, hatuna msaada wala hatuna uzima mahali pengine isipokuwa ni kwako Mungu. Rabosakarabashinda yakaramasekelelesi rakabosha ikarabasakarababa. Mungu unayeweza, Mungu unayetosha, Mungu unayetenda, tuko mbele zako Baba, tunakuhitaji, tunaomba utusamehe pale tulipokosea, tukaenda kinyume na mapenzi yako, tukafanya yasiyofaa, tukaongea yasiyofaa, tukanung'unika, tukakutana na changamoto, tukafikiri kama umetusahau, tukaongea yasiyofaa. Baba, tunaomba rehema pale tulipotumikia imani, tukashindwa kuamini kama upo, tukashindwa kuamini kama unaweza. Tunakuomba Mungu tuhurumie, tunakusihi tusamehe, tutakase pamoja na kutusafisha. Kwa tunaomba utumie nafasi nyingine, ingilia kati mara tena rakabasakarabashida yakaramasoko legesakarabashida kwa jina la Yesu. Nakusihi Baba yangu na Mungu wangu, niko mbele zako, ninakusihi Mungu unayetosha, ninakuhitaji wewe katika maisha yangu, kwenye familia yangu tunakuhitaji, ndani ya kanisa tunakuhitaji. Oh, sikaraba katika huduma ya Gilgali tunakuhitaji, na kanisa la Tanzania tunakuhitaji. Kuna maeneo tumepita, tumekutana magumu, tumekutana na magumu, tunakuhitaji mkono wako, rehema zako, huruma zako, ukuu wako Bwana, usitupite, usitupite Bwana, usitupite Mungu, usitupite. Hakuna mwingine anayeweza kutusaidia, ni wewe peke yako. Anayeweza kutuvusha ni wewe peke yako, anayeweza kutenda makuu ni wewe peke yako. Baba, tunaomba ingilia kati tena na ukafanye kwa ajili ya kanisa lako kwa utukufu wako, maana ulisema utakuwa pamoja nasi. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Baba yetu, tunakuhitaji na nguvu zako. Ribosa karabashiba rakabosekerebesika rikamashanda yakarabasakarababa rakaboshe ikaramasanda rekesakarabashido yakaramasa